Là-bas, tu prends les herbes qui sont là-bas. À mâcher ça.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Huyu dada anaitwa Anto.
Anto.
Her name is Anto.
Ni dada wa Kikongo.
And she's from Congo.
Mtafsiri wake yupo, atatafsiri.
Her translator is around here. She can translate.
Okay.
Alikuwa na maumivu ya goti muda mrefu.
She had problem with her knee for a long time.
Naye alishika sehemu ambayo ilikuwa inamuuma pale mtumishi aliposema neno.
Then she touched where she was feeling sick.
Alifanya mazoezi akawa amekimbia. Nilipomuuliza vipi, akasema niko safi.
She did some exercise, and then when I asked her, how are you feeling? She said, I'm okay.
Nafikiri dada yake atakuja atamfafanulia.
Maybe her sister will come and translate.
Anto, how are you?
So,
Je vais bien.
Très bien. Let us seek, and then you interpret.
yeah.
J'avais des douleurs dans les pieds l'année passée.
Asema alikuwa na maumivu kwenye mguu upande wa goti tangia mwaka jana.
C'était gonflé
Ilikuwa imevimba
pendant une année.
kwa muda wa mwaka mmoja.
Quand je suis venue ici,
Wakati amekuja hapa Tanzania
depuis mercredi,
tangia Jumatano
j'ai ressenti les mêmes douleurs.
alikuwa anasikia hii maumivu
Même dans les genoux ici, les genoux ici étaient même gonflés.
mpaka kwenye magoti, magoti ilikuwa imevimba sana.
J'ai dit à maman Judith que je ne me sens pas bien.
Aliniambia aseme sijisikii vizuri.
Alors elle m'a dit qu'on va prier.
Nilimwambia tutaomba.
Cette nuit,
Usiku wa kuamkia leo
j'ai rêvé que j'étais dans mon église au Congo.
aliona kwenye ndoto ya kwamba alikuwa katika kanisa lake huko Kongo.
Alors, j'étais assise, il y avait culte de maman.
Alikuwa amekaa, ilikuwa ni huduma ya kina mama.
Alors, mon pasteur m'avait dit, toi, pourquoi est-ce que tu es assise?
Alafu mchungaji wake akamuuliza, sasa kwa nini wewe umekaa?
J'ai dit que pasteur, je ne me sens pas bien.
Akamjibu mchungaji wake ya kwamba mimi mchungaji, mimi sijisikii vizuri.
Alors, il m'a dit que tu vas là-bas, tu prends les herbes qui sont là-bas, à mâcher ça.
Mchungaji akamwambia seme, basi unaona ile majani iko pale, chukua naanza tu kutafuna
Tu seras guéri.
na utapokea uponyaji wako.
J'ai pris les herbes là-bas, j'ai commencé à manger.
Akaichukua ile majani akaanza kula.
Alors, j'étais guéri sur les champs.
Pale pale kwenye jonzi akawa amepona, akapata uponyaji moja kwa moja.
Et j'ai commencé à crier.
Akaanza kushukuru Mungu.
J'ai chanté une petite chanson que vous avez chantée ici en Swahili. Hein?
Akaanza kushukuru Mungu kwa kuimba mwimbo fulani ambao tuliimba asubuhi ya leo hapa.
La semaine passée, dimanche passé.
Mwimbo ya nani ya Swahili ambayo tuliimba nani Jumapili iliyopita.
Gloire et louange, alléluia, gloire et louange. La chanson comme ça. Hein?
Anaimba yeye mkifaransa hapa.
C'est que j'ai chanté.
Tena alikuwa na shukuru nayo Mungu.
J'ai sauté là-bas.
Hapo alikuwa anarukaruka
J'ai dit au pasteur que je suis guéri.
na kumwambia mchungaji wake mimi nimepona.
Et j'ai couru, j'ai suivi les autres mamans là-bas.
Na akaanza kukimbia na kufuata wale wamama walikuwa na hudumu.
J'ai commencé à faire le travail que les mamans faisaient là-bas.
Na akaanza kufanya kuhudumu pamoja na wale wakina mama.
Je suis réveillée.
Akashutuka,
Mais j'étais à Dar es Salaam.
akashangaa kwa Dar es Salaam.
Alors ce matin, je suis venue au culte.
Na leo akaja kanisani,
J'avais toujours ces douleurs-là.
alikuwa na ile maumivu hata alikuja hapa.
Quand l'apôtre priait là-bas,
Wakati mtume alikuwa anaomba,
il a dit que chacun touche l'endroit qui a la douleur là.
wakati mtume alisema kila mtu ashike pale ambapo ana maumivu.
Moi, j'ai fait ceci. J'ai pris le pied là-bas et les genoux.
Aseme yeye wakati ule na yeye akashika tu miguu yake kwenye magoti.
Alors, ok. J'ai senti une forte puissance là-bas.
Akasikia nguvu ya ajabu sana ikaja juu yake.
Chaîne directement dans les deux genoux.
Ile nguvu ya ajabu ikaja moja kwa moja kwenye magoti yake.
Et la puissance là est descendue jusqu'aux pieds.
Na ile nguvu ikaanzia kwenye magoti mpaka kwenye miguu.
J'ai senti que quelque chose quittait mon corps.
Hapo akasikia kitu fulani kinatoka kwenye mwili wake.
C'est à sauter.
Akaanza kurukaruka.
J'ai dit à Séraphine ici,
Akamwambia Sarafina, sisikii kitu.
je ne sens rien. Séraphine a dit, tu ne sens rien.
Sarafina naye akamwambia amen. Sarafina akamwambia usikie kitu, umepona.
J'ai dit à Séraphine, oui, oui, je suis guérie, j'ai commencé à courir.
Akamwambia Sarafina, ndio mimi nimepona. Akaanza na kukimbia kimbia.
J'ai couru avec Séraphine là-bas, comme ça ici.
Wakakimbia na Sarafina mpaka wakarudi huko.
Gloire à Dieu, gloire à Dieu.
Na akamtukuza Mungu wake, akasema utukufu kwa Bwana. Haleluya.
C'est puissant.
Yesu ana nguvu, Yesu ana nguvu.
On dit, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. So are you happy?
Je, una furaha?
Zungumza naye wewe.
Tu es content? Tu es content?
Je suis très contente. Je loue mon Dieu pour ça. Mon Dieu m'a accompagné jusqu'ici à Dar es Salaam.
Aseme ana furaha sana, anaona kama Mungu alimleta hapa Dar es Salaam kwa ajili ya hii uponyaji. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Move your legs, mama. Hey. Hallelujah.
Amen.
You know what? The people in Congo like to dance.
Watu kutoka nani Kongo wanapenda kucheza.
In France, Kifaransa.
Les gens du Congo aiment beaucoup danser.
Is it true?
Ni kweli?
Yes. So today,
Leo
I want you to go with the choir there,
asa utaenda kule kwenye kwaya na ucheze na wanakwaya.
and you're going to dance.
Ya Kongo.
Hey.
Anauliza acheze na mwimbo ya Kongo.
Ndio.
Waliimba mwimbo moja ya Kongo kumwa.
Ase mwanzoni waliimba wimbo moja ya Kongo, labda waimbe ile. Asante pia.
Sikiliza, you go and prepare yourselves.
C'est notre chanson du Congo.
Sa utakwenda pale kujiandae wakati namaliza hapa.
Haya.
Makofi jamani.